Shabash, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki zimegonga ndipo. Hizi ni taarifa za Kirk Machweo. Jina langu ni Vincent Kerosi, karibu tuandamane hadi tama ya taarifa hizi mtazamaji. Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa ubadhirifu wa fedha zinazotengewa kuimarishwa hadhi ya vikosi vya usalama. Rais William Ruto amekiri kuwepo kwa mapengo yanayotumiwa na wale wenye mamlaka wakati wa ununuzi wa bidhaa na vifaa vinavyotumiwa na maafisa wa polisi kujinufaisha wenyewe. Rais alizungumza haya asubuhi ya leo alipoongoza mahafali ya maafisa wa GSU katika kambi iliyoko mtaani Embakasi jijini Nairobi. Makurutu hao wamehimizwa kujitolea kuwatumikia Wakenya wote kwa haki bila ubaguzi wowote.
Tumekubaliana vile vile na IG wetu kwamba mimi niliamua ya kwamba naweka budget ya askari wetu polisi. Nimetoa kutoka ofisi ya rais mahali kuna wanasiasa wengi, na nikasema nipeleke katika Inspector General, ofisi ya Inspector General, ili budget ya polisi isitumike kwa mambo ya kisiasa. Na ndio nimesema mimi nataka askari wetu wa polisi wafanye kazi ya polisi, wachunge usalama, wachunge mali yetu, wachunge watoto wetu, wachunge biashara zetu. Mambo ya siasa itafanywa na wanasiasa, na nawauliza wanasiasa wote wawachane na askari wetu wa polisi. Vile nilitoa budget ya polisi kutoka ofisi ya rais nikapeleka katika ofisi ya Inspector General, si kupeleka hiyo pesa huko iende ikaibiwa na matapeli na wakora na mabroka. Mimi nataka niwaambie waziwazi mapema ya kwamba hatutaruhusu pesa ya security itumiwe ama iibiwe na mabroka kwa sababu imepelekwa katika ofisi ya Inspector General. Inspector General, uwe mwadilifu. Na mimi nataka niwaambie hasa accounting officer wetu katika ofisi ile, mchunge pale kwa procurement, ndio shetani wa ufisadi anaishi hapo. Mchunge hapo kwa procurement, kwa sababu hapo ndio pesa ya hawa askari itaibiwa na hawa askari hawatapata haki yao. Mimi nataka hiyo pesa yote tunaweka katika mambo ya budget ya usalama ifike kwa hawa askari, wawe na vifaa ya kutosha, na tutahakikisha kwamba kuna pesa ya kutosha ili askari hawa wawe na vifaa vyote vinavyohitajika waweze kusimamia usalama wa taifa letu la Kenya.
Nairobi County faced a lot of disorder. Crime had shot up. We had a lot of cases of muggings, but working closely with the National Police Service through the leadership of our new Inspector General, I'm sure you have noted that those cases and incidences have gone down. Tunakushukuru sana Rais kwa sababu ni wewe ambaye ulitupa ruhusa kufanya kazi pamoja. Hapo mbeleni county governments hazikuwa zinafanya kwa umoja au kwa ukaribu na police service.
And terms and conditions of officers, and thank you for the task force which you formed on 21st of December and whose work is already underway. We commit ourselves to be disciplined as a sector, to remain focused, and to be able to assist you deliver development, economic growth, inclusivity in a safe and secure environment.
Ibada ya wafu ya mtangazaji mashuhuri Catherine Kasavuli inaendelea ama imefanyika hii leo katika kanisa la Friends Church Nairobi, ambapo mamia ya waombolezaji walijitokeza kutoa buriani zao wakimtaja Kasavuli kama aliyependwa na wengi na aliyeacha alama kwa maisha ya kila waliopatana nao haswa kikazi. Kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua ni miongoni mwa waliohudhuria misa hiyo, miongoni mwa viongozi wengine wa kisiasa pamoja na wanahabari kutoka vituo mbalimbali hasa waliofanya kazi na mwenda zake.
Mcheshi, mwenye msimamo dhabiti, mkarimu na kipenzi cha wengi ndio baadhi tu ya sifa alizomiminiwa mwanahabari mashuhuri Catherine Kasavuli na wale waliohudhuria ibada yake ya wafu katika kanisa la Friends.
Akiwa mmoja kati ya wanahabari waliopiga mihuri na kuwaelekeza wengi katika nyanja ya wanahabari, wanahabari wenza walimsifia haswa katika utangazaji wake, haswa aliyowashika mkono.
Our beloved was a great woman. A woman who you wouldn't forget, no matter how far away you went.
She was a kind person. And Martin, I want to tell you, I'd never seen her annoyed. Only you and those close in the family would know what Catherine looks like when she's angry.
So this is a little difficult for me because Catherine was like a mother to this 19-year-old man then.
Akiwa ni mtoto wa kipekee, Michael Kasavuli alimtaja mamake mzazi kama rafiki, huku akielezea safari yao ya maisha kabla na baada ya Catherine Kasavuli kuugua.
As I got older and I got to understand that mommy is Catherine Kasavuli. And before it was just a radio playing in the background, and I would hear her voice. The maid would tell her, yeah, leo alikuwa anakuongelesha kwa radio. You know, lawyers and radios, we keep mixing into this thing. And on that note, for those who know me, I'm sure some of you are wondering, what is he doing? My mom and I formed a very special bond from, I think, the day I was born. We were always laughing with each other.
Ikizingatiwa kuwa Catherine Kasavuli alifariki kutokana na saratani, mwanawe ametoa wito kwa Wakenya, haswa wanaume, kuelekeza wanawake katika kufahamu na kupimwa uwepo wa saratani mapema.
I'm not going to say Kenyans, I actually want to speak to sons and men out there. Please take an active role in the women in your lives as far as cancer screening is concerned. Okay? Gentlemen, please, if you're a son, start understanding what the signs are and how often regular checkups are important, and also about treatment. You know, it shouldn't, I mean, she's my mom, so of course I'm there to take care of her, feed her, but also having the knowledge and taking early steps is very key and crucial. So I just want to encourage you all, if there's a legacy that I would like mom to leave, other than her profession and everything else she's done, is just to get men to take an active role in women as far as cancer is concerned. Please, gentlemen, step up to the plate. It is our time.
Mamake mzazi Catherine Kasavuli alihutubia maisha yake ya utotoni na kuelezea athari nzuri alizokuwa nazo kwa kila mmoja katika jamii.
Ilikuwa Nyayo Stadium. Eh? Nyayo Stadium. Catherine alikuwa analima hapa. Akitoka kazini, jembe tulikuwa tumeweka kwa nini? Kwa mchanga. Akitoka kazini anachukua jembe anaanza kufanya whatever. Na nilikuwa nimepanda hapo mihogo. Atoe mihogo ya kuja nayo tutafanya breakfast.
Ibada hii ilihudhuriwa na watu kutoka kila tabaka, wakiwamo maafisa wa serikali, wakiwa waliotangamana na Kasavuli na wale waliomfahamu baadaye, ila kila mmoja alimtaja kwa wema na sifa nzuri alizokuwa nazo.
And I want to say that she is gone, but her spirit lives on. Martin is very much like the mother.
Catherine Kasavuli alifariki mnamo Disemba tarehe 30 mwaka jana baada ya kuugua saratani kwa muda na anatarajiwa kuzikwa Jumamosi katika kijiji cha Zululu, kaunti ya Vihiga. Jina langu ni Aida Munzatsi nikiripotia Kirk Machweo.
Brihani, Mama Catherine Kasavuli, ulipigana vita na safari umeimaliza. Mtazamaji, tuendelee mbele ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuanza ziara ya siku mbili eneo la Nyanza hiyo kesho. Akitarajiwa kuzuru kaunti ya Homa Bay ambapo watazindua miradi mbalimbali ya maendeleo ukiwemo mradi wa nyumba za bei nafuu unaotarajiwa kuimarisha uchumi wa kaunti hiyo.
Akizungumza na wanahabari leo hii kutoka Ikulu ya Rais mjini Kisumu, msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed amethibitisha ziara hiyo na kuweka wazi baadhi ya miradi atakayoizindua Rais William Ruto, ukiwemo kuongoza uzinduzi wa kituo cha utafiti wa uchumi wa majini katika chuo cha Jaramogi Oginga Odinga kule Siaya.
The project is expected to not only alleviate the housing deficit in the county, and by housing here we're talking about decent and affordable housing, but also significantly boost the local economy. The project will ultimately cover several towns in the county, including Oyugis, Kendu Bay, and Mbita. As the president has said before, because he has launched other projects or such projects before, the Affordable Housing Program, which is a key plank of the government's agenda and of course one of the killers of the Kenya Kwanza Manifesto, is not only about low cost and decent housing needs, but also meant to create jobs for thousands of youth and stimulate the economy. There is more, of course, on the president's two-day visit of the region, and you'll be here, God willing, to cover that, including interventions in agriculture and infrastructure, and he will also preside over the commissioning of the Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology Blue Economy Research Hub that will be in Siaya.
Kwingineko ni kwamba maafisa wa idara ya DCI wamezuru makao ya mwanamitindo aliyeuawa Edwin Chiloba kutoka Eldoret ama huko Eldoret kwa utafiti zaidi. Kulingana na ushahidi wa majirani, Edwin alikuwa akiishi pamoja na mshukiwa mkuu wa mauaji yake Jackton Odhiambo. Hiyo jana, mpasuaji wa serikali Daktari Johansen Oduor aliweka wazi kuwa Edwin alifariki kwa ukosefu wa hewa na kwamba soksi zilikuwa zimeingizwa kinywani mwake. Uchunguzi zaidi ukiendelea kufanyiwa mwili wake ili kubaini iwapo Edwin alinajisiwa au la. Dereva wa Safari Rally Maxine Wahome anachunguzwa kwa mauaji ya mpenzi wake Asad Khan. Mwendeshaji mashtaka wa serikali James Gachoka amesema kuwa kesi hiyo imechukua mkondo tofauti kufuatia kifo chake Asad Khan. Wakili wa familia yake Khan, Cliff Ombeta, ameomba muda zaidi ili kuruhusu maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi wao. Hakimu mkuu wa mahakama Milimani Bernard Ochoi akiagiza kesi hiyo kutajwa tena tarehe 30 mwezi huu wa Januari.
The investigating officer is given more time as requested to conclude investigations, considering that the victim herein passed on in the course of investigations, and that he is no longer investigating a case of murder, investigating a case of grievous harm, but a case of murder. It appears that they will still require her to record further statements in view of the new investigations they are conducting.
Na dakika 13 zimekatika baada ya saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki. Mtazamaji, tumeze mate kwa kiduchu, tutarejea na taarifa nyingi nyinginezo katika upande wa pili wa taarifa hizi. Usiende mbali.
Finances, or let's say money, is one of the major reasons of a shake-up in our families today. Now, whether little or in plenty, management of its use is an aspect that makes a huge difference. And that is why we're beginning the year by talking about matters money. So tune in to Transforming Families every Saturday from 8 to 9 p.m. as we talk about money throughout the month of January. See you then.
PCEA Booth Girls High School of Excellence is an exemplary girls' boarding school located in a calm environment perfect for learning in Ongata Rongai, Kajiado County. Our sole responsibility is to equip our students to competitively fit into the ever-growing world-class institutions and the job market. An all-rounded student is what pushes us to burn the midnight oil.
It is school of excellence in teaching and performance, but it should also be school of performance in all areas, areas of construction, areas of repair, areas of stewardship. It should be a school of excellence, because we are taking that it is a school of excellence just for as far as performance is concerned. No, it should be a school of excellence in all aspects.
Seeing the uptake within which, the speed within which the community have embraced the school, there is no doubt that the demand will outstrip supply in the next few years to come.
Apart from academics, we have some co-curricular activities like we have handball, we have volleyball, we have the table tennis, and even we have the swimming pool whereby our girls are nurtured now to swim. Indeed, PCEA Ongata Booth Girls High School is a place to be so that we can nurture the talent of your daughter.
We have spacious classrooms, well-equipped library, science and computer laboratories, dining hall, modern kitchen and dormitories. The fees is affordable.
I also stand here as a parent to PCEA Booth Girls High School. And when I was sharing with the director of education, she told me there is a school less than 200 meters from your office. And I came, and I was convinced, and I brought her here. So I'm proud to be part of this community. I'm happy that indeed I can see a good school.
Bring your daughter to us so that we mold her in character in the ways of God, and also we mold her in academics.
For more information, call the number 011 311 4284. You can also send an email to pcaongataboothgirlshigh school@gmail.com.
Afueni kwa mzee Nankan Kunguru baada ya serikali ya kaunti ya Narok kumlipia matibabu ya shilingi 600,000 ya matibabu ya watoto wake wawili waliojeruhiwa vibaya kutokana na vilipuzi vya bomu. Vijana hao wawili walikuwa wa umri wa kati ya miaka 12 na miaka 6 mtawalia walikuwa wakichunga mifugo wa baba yao katika eneo la Maji Moto kwenye kaunti ndogo ya Narok Kusini walipogundua kilipuzi kilichoachwa na kujaribu kukilipua.
Kufuatia tukio la wavulana wawili waliojeruhiwa na vilipuzi vya bomu hapo Disemba mwaka jana, Gavana wa Narok, Patrick Ntutu, amesema kuwa serikali ya kaunti italipa gharama zote za hospitali. Wavulana hao waliojaribu kulipua bomu walipokuwa malishoni, sasa wanapokea matibabu kwenye hospitali ya misheni ya Tenwek.
I have contacted with the family that the county government will foot the whole bill. It was amounting to 600 million, but the bill might be a little bit higher because, again, one of the kids is still going through other medication and operation. So today I'm here with the county commissioner, and we want to tell you that we have taken action for the hospital part. The county government has taken that action. And here with me, Mzee Kunguru is going with my officers today to clear that bill so that again one of his kids can go home safely.
The other one we will follow until we make sure that is also now released and ready to go back to school.
Baba wa wavulana hao wenye umri wa miaka 12 na miaka 6 ametoa shukrani kwa gavana huyo huku akisema kuwa familia yake haingemudu matibabu iliyogharimu shilingi 600,000.
Kwa hivyo nashukuru Mungu na nashukuru serikali yote na nashukuru sana gavana juu najua wakati huu sasa ni wakati ya kiangazi sasa. Hakuna mwenye mtu wa ng'ombe kuwa na ng'ombe mingi, kuwa na ng'ombe dogo na atakuwa na uwezo ya kupata pesa kama hizo sasa. Kwa hivyo nashukuru gavana, amesema itakilia hiyo bili yote kwa sababu sitakuwa na uwezo wengine, na watoto wamepata hospitali ambayo inatibu vile inatakikana na Mungu.
Aidha, kamishna wa kaunti ya Narok, Isaac Masinde, amesema kuwa mabomu 24 yamepatikana kwenye eneo la tukio. Amesema kuwa vyanzo vinaonyesha kuwa bado kuna mabomu kwenye eneo hilo kwani ilikuwa uwanja wa mafunzo ya kijeshi.
Nataka nichukue nafasi hii ni confirm kwamba as a national government, as the county security team, tumetuma timu ya KDF huko pamoja na timu ya DCI kuenda kwa kuzunguka hiyo area kuhakikisha kwamba kama kuna bombs zingine ambazo zilibaki huko wakati KDF walikuwa wanafanyia huko mazoezi, zote ziweze kuondolewa. Nataka ni confirm siku ya leo kwamba tumesha recover 24 bombs in that area ambazo zimekuwa detonated by KDF na DCI office. Na pia hiyo timu inaendelea kuzunguka kwa hiyo msitu kwa sababu ni msitu kubwa, kuhakikisha kwamba kama kuna bombs zingine ambazo zimebaki huko ili ziweze kutolewa.
Kamishna Masinde amewatahadharisha watu wanaoshiriki katika biashara ya chuma chakavu almaarufu scrap metal. Nikiripotia runinga ya Kirk, jina langu ni Ezaura Morin.
For the statement.
Mpakani mwa Meru na Tharaka Nithi wameshauriwa kufuata sheria katika kutatua mizozo ya ardhi. Kamati ya usalama ya pamoja inayowahusisha maafisa wa usalama kutoka Meru na Tharaka Nithi imekashifu idadi kubwa ya visa vya mizozo ya ardhi vinavyoripotiwa, akiwataka wakazi wa mpakani kuishi kwa amani. Kamishna wa kaunti ya Meru Fred Ndunga ametoa onyo kali kwa wanaosababisha vurugu, huku akisema kuwa wameweka mikakati ya kuwakamata wote watakaokiuka sheria.
Na watu ambao ni kama wahuni ambao wamekuwa wanakuja wanatisha watu na kuvuna chakula chao, na hiyo ndio mambo ambayo tulikuwa tumekuja kuzungumzia, ambayo mtu mmoja alikuwa amefumwa mshale ya siku ya tarehe 2 wakati mwaka ulipokuwa unaanza, na wengine pia wakachukua sheria mkononi kujaribu kuvuna chakula ambacho sio chao. So kitu ambacho tumepitisha kama kamati za usalama ni ya kwamba kila mtu akae mahali ambapo hako until wakati ambapo serikali au koti itaamua otherwise.
Mahali kuna mzozo na administration, mtusaidie. Nani alilima hiyo shamba mwezi wa 8? Nani alipanda? Nani alipalilia? Surely mnaweza kosa kujua hiyo. Hiyo inaweza kosa kujulikana. Na huyo mtu akae hapo mpaka avune hiyo mavuno yake. That's the position. Because kama uliniona nikilima huku nikataza, uliniona nikipanda huku nikataza, uliniona nikipalilia huku nikataza, saa ile niko karibu kuvuna unaniambia toka. Hiyo ni haki kweli?
Kwingineko ni kwamba wajane wawili wametatiza shughuli za biashara katika kampuni ya bima ya Takaful asubuhi ya leo wakitaka hali ama haki tendeke baada ya kukosa kulipwa fidia za waume wao waliofariki kwenye ajali barabarani mwaka jana walipokuwa wakifanya kazi katika kampuni hiyo. Jacinta Wamboi anaarifu zaidi.
Wakiandamana na maafisa wa kampuni ya haki za binadamu za Kiislamu, wajane hawa walivamia ofisi za bima wakidai kulipwa fidia ya shilingi milioni 3.36.
Sasa ikawa ikafika hiyo mwezi wa 12. Sasa tunashinda na kuja mpaka inafika Disemba. Nikamwambia kifea imepanda. Mahali hata tunaishi hakuna. Sometimes kuna wakati mpaka nilienda mpaka Changamwe police station kutafuta usaidizi. Mpaka huyo askari wa Changamwe Akapiga mpaka simu. Sasa tumeshinda tu. Wakati mimi niliingia huku nilianza kuishi Mata ya Ndege, kutoka Mata ya Ndege nikaenda Mikindani. Sasa mpaka sasa nimeishi kwa nyumba ya watu. Sasa hivi hata nimefika hapa tena nimetoka na Migadini.
Kifo cha waume wa Susan Adhiambo na Maureen Kwamboka kilijiri walipokuwa wamesafiri kijiji cha Rangenya, kaunti ndogo ya Ndhiwa, baada ya kuhusika katika ajali ya barabara mwaka jana walipokuwa wakisafirisha mizigo kaunti ya Garissa.
Mara ya kwanza wakatusunguza, wakatuambia wanatulipa Disemba. Hiyo Disemba ikapita, tukakuja hapa wakatuambia tena tutawalipa. Tukaona wacha tuchukue mkono wa Muhuri Human Rights, tukaenda huko tukawaelezea, hao ndio wametusaidia, hata hatuna mahali pa kukaa, tunalala nje. Wametusaidia hapo kwao kwa ofisi yao, huwa tunalala tu hapo. Alafu leo tumeamkia hapa, tumekuja hapa kufuata hiyo.
Wizara ya Leba kupitia mkurugenzi wa usalama na huduma za afya mahali pa kazi aliwasilisha ujumbe mwaka jana kwa kampuni kushughulikia ulipaji wa fidia. Mwaka huo huo, taarifa iliwasilishwa na kampuni kaunti ya Kilifi.
Impunity katika hii nchi, hususan hapa Mombasa yetu. Law Society of Kenya lazima pia wa intervene, maanake kesi ni nyingi sana za mawakili kula pesa za watu waliokufa kwa maajali, watu walioumia, wajane wamekuja pale wakija. Kama hii kesi tumekuja hapa sasa almost 2 months. Tangu Novemba tumepiga kambi hapa, tunakuja nao, wana PR sana, wanatuambia oh, hawajalipwa na ile kampuni. Tukafuata sisi kama shirika la Muhuri, badala wakalipa, wakasema kama ni kulipa tu akina mama walipwe, wakalipa. Sasa kizungulumkuti ni hapa, hao wanaambia ati mkishalipwa tu, ikishalipa ile kampuni mwalipo pesa zenu hizo 3 million. Basi imekuwa ni nenda rudi, nenda rudi, wanatufanya kama watoto.
Jacinta Wamboi, Runinga ya Kirk.
So who can we talk to in Nairobi? Everything is me.
Taarifa kutoka safu za mataifa ni kwamba juhudi za Somalia kusajiliwa kama taifa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki zimeshika kasi baada ya Rais Hassan Sheikh Mohamud kutoa msukumo zaidi. Rais Mohamed ambaye alishinda urais mwezi Mei aliweka upya ombi la Somalia kutambuliwa na Afrika Mashariki. Katika katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Peter Mathuki Alhamisi ya leo amedokeza kuwa mazungumzo ya mashauriano yamefikia kikubwa. Awali EAC ilidinda ombi la Somalia kutaka kujumuishwa kwa muungano wa EACC ama EAC kwa misingi kuwa Somalia haikuwa imejistahimili kwa huru. Katibu Peter Mathuki amesema kuwa kusajiliwa kwa Somalia kwenye EAC kutasaidia mataifa wanachama kutumia rasilimali zake kikamilifu kuimarisha nchi ya Somalia.
We realize that admission of Somalia into the EAC will be very important, because whatever issues there could be in Somalia, maybe Al-Shabaab or anything else, we're able to handle them within the framework of EAC. It becomes our responsibility. Already we have our own men and women in uniform in Somalia, some from Burundi, others from Kenya, others from Uganda. And therefore, it's only fair that Somalia now starts thinking, joining the community so that we can be able to work with them and support the challenges that they are. And therefore, joining of Somalia to the East African community, one, will make our community bigger, but secondly, look at the good things that Somalia can offer. Somalia, when you look at their coastal line, it is 3,200 kilometers long coastal line. It is actually one of the longest now coastal lines in Africa. So in terms of tourism, we could work with them and support them and ensure that now, indeed, East Africa remains the hub, the tourism hub in Africa. And that is possible. So if now whatever problem Somalia has, and we work with them closely, we help them out, it becomes easy to manage Somalia within the framework of the East Africa. Because if you keep them out, Then we don't have a mandate even to get involved in what they are doing.
Nchini Uchina, Guangzhou, ambapo watu watano wamefariki na wengine 13 kujeruhiwa vibaya baada ya mtu mmoja kuendesha gari lake kuelekea walimokuwa wapita njia. Ni tukio ambalo limezua hamaki, wengi wakiamini kuwa jamaa huyo alisababisha ajali hiyo kimakusudi. Kulingana na video inayosambaa mtandaoni, baada ya ajali hiyo jamaa huyo alitoka nje ya gari lake na kuanza kurusha noti za fedha hewani. Maafisa wa polisi nchini Uchina wamemkamata jamaa huyo mwenye umri wa miaka 22, uchunguzi ukianzishwa. Kwa taarifa hiyo kutoka mjini Guangzhou, Uchina, ndo nafunga kazi ya taarifa za machweo jioni hii ya leo. Mtazamaji, atakaporidhia Mwenyezi Mungu pia takutana wakati ambapo tutakuwa tunafanya taarifa nyinginezo. Mtazamaji, nikutakia utazamaji mwema na usiku mtulivu kutoka runinga ya Kirk. Jina langu ni Vincent Kerosi, kwa niaba ya wote tuseme usiku mwema, kwa heri.